Bismillahirrahmanirrahim. Siku itafika na watu wataitamani fursa ambayo wameipata ulimwenguni na wakaipuuza. Haya ni maisha ambayo wengi watangulizi wetu wameyapita. Kinachobadilika ni sura za watu na majengo na tunacholeta leo kilugha miundo mbinu, lakini lile jukumu kubwa la kiibada haliendeshwi na mabadiliko ya aina yoyote. Itekelezwe tu na kwa unyenyekevu mkubwa, huko moyo ukiongoza matumaini ya mja akumbuke hatima yake ya kwenye mgongo wa ardhi anayoishi sasa na sehemu ya mafikio yake huko akhera. Kwenye dunia leo watu huringia shahada zao zinazowapa vyeo na umaarufu, huku misukosuko na mitihani ya shahada hizo ikiwakweza au kuwaangusha kwa hamasa, choyo au hasadi za wengine. Lakini kwa jeuri na kiburi cha mwenye hiyo shahada ikawa ndiyo sababu aliyoijenga yeye mwenyewe kujipindua. Wenye akili huwaza hatima ya maisha yao kote kuwili, kwa maana hufanya vyema kwenye pumzi ya leo kwa tegemeo la maisha kudumu baada ya kufufuliwa. Ndiyo kuamini huko, ndiko kukubali, na ndiyo woga utakiwao, sio huu wa kuogopana sisi kwa sisi kwa vyeo vyetu, nguvu zetu au viwiliwili au matamanio yenye muda mfupi. Kumbuka basi ndugu yangu hatima yako, huku mimi nikiegemea kumbuko hilo hilo, nalo ni la kunufaika na faida ya kujikurubisha kwa Allah hapa duniani, ili kesho upate kivuli chake kisicho na mbadala wa chengine. Kama wewe ni kiongozi au imam na unaongoza watu kiibada na kiutawala, basi jua umo katika wale ambao wanatajwa kukipata hicho kivuli cha pekee siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kiongozi mwadilifu umejiandaa katika kufikia ardhi mpya siku ya ufufuo? Tuna fursa yako vizuri, na itumie fursa yako vizuri. Watendee waadilifu watu, kwani wewe utanadiwa na malaika wakati wa neema hiyo kubwa, siku ya kukata tamaa kwa waovu, siku ya kusutwa msuto mkubwa, siku ya kukatwa makali na kudhalilika ukiwa mnyonge mbele ya wanyonge uliokuwa ukiwaongoza kinyume cha haki aitakayo Allah Jalla Jalalu. Imamu au kiongozi mwadilifu ni yule ambaye hujahakikishia yeye mwenyewe kuwa kila alifanyalo kwa anaoongoza basi ni kwa ajili ya kumhofu Allah. Na uadilifu kwa undani wake hasa ndiyo hofu yenyewe, ili isipotoe ibada yake mtu. Lakini hata anapoteleza basi huhofu zaidi na akakimbilia kutaka maghfira kwa Mola wake. Na hili hasa lieleweke kwa anayeongoza yeyote. Hakuna mtawala juu ya raia, ndiyo undani hasa. Yeye ni mtumishi, yeye ni mbembelezi, yeye ni rahim mwenye huruma, yeye ni mtetezi asidhulumiwe yoyote katika anaoongoza. Yeye huumwa katika moyo kwa kuzijali tabu na dhiki za watu. Yeye huziuliza na kuzikabili shida za watu kwa kuzipatia ufumbuzi kimawazo au kuziingia na kuzirekebisha kwa kumhofu Allah. Yeye huamini kuwa utawala wa Allah upo juu yake, unampa hofu asiharibikiwe akiwa ni mwenye kuonekana sirini au dhahir. Kama aya ya 220 ya Suratul Baqara inavyobainisha, wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Viongozi wa aina hii watanadiwa na malaika kukiingia kivuli chake Allah siku hiyo ya ufufuo. Hapa tupate somesho la kutosha juu ya dhamana nzito ambazo baadhi ya watu hususan Waislamu tunapopenda sana kuwa viongozi. Tunaapa kwa kukamata kitabu cha Allah, tunasoma Qurani, tunapenda watu watupende, tunataka umaarufu, tunataka tumiliki vingi kwa muda mfupi. Tunapenda kuwajengea mustakbal wa kidunia watoto na marafiki zetu, lakini tukisahau ile kauli ya yauman la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Inahitaji uadilifu uwe ndio mkongoji wake kila atakaye uongozi, uwe wa kiserikali, wa msikiti, wa kundi lenye kusimamia watu na yao, wa dhamana za kifedha, wa mayatima na hata wa familia inayohitaji kuadilishwa. Je, kiongozi mwadilifu atapatikana bila yeye kumjua Mola wake na kumhofu akijua marejeo yapo kwake? Basi upendaye kuwa kiongozi hata wa soko kuwasimamia wachuuzi, jua nawe masul, Umejiandaa kukitamani kivuli kisichokuwa na mbadala siku ya ufufuo? Huo ni ukumbusho. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.